Bwana, leo nimepata bahati ya kukutana na Musa Dragon, mmoja kati ya mabondia ambao walikuja vizuri na wakafanya vizuri, lakini pia wameamua kurudi vizuri kabisa kwenye game na tunaona mazoezi yanafanyika nini, milo mingi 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 sana. So tutapiga naye story mbili tatu ili tujue kile ambacho yuko nacho siku ya leo, lakini pia tumeona kuna pambano linakuja muda sio mrefu, atatuelezea amejipanga vipi na nini ambacho amekiandaa kuelekea mchezo huo ambao utapigwa muda sio mrefu. Bwana, mambo vipi Musa?
Bwana fresh babu.
Kama kaa umepotea, lakini kasi yako ya kurudi naona itakuwa noma sana.
Kama kawa. Kwa kweli nimepotea ndani ya miezi mitatu, lakini kuna kasi kubwa sana ambayo inarudi nayo sasa hivi mwezi wa 10. Kasi kubwa sana narudi nayo sasa hivi.
Kwa yule ambaye afahamu, Musa Dragon anaenda kupambana na nani mwezi wa 10 labda?
Hiyo mwezi wa 10 bado hii jambo inaelekea kwenda kusaini, lakini mwezi wa karibia siku mbili tatu hizi naiachia. Kwa sababu bado tushaitwa tupo kwenye maongezi ya hilo pambano. Ila mwezi wa 10 tunategemea kurudi ulingoni.
Of course mashabiki zako wategemee kitu gani kutoka kwako kwenye pambano ambalo linakuja labda?
Pambano linalokuja, mashabiki wangu kama kawaida wananijua. Sijawahi kupoteza mechi na nategemea nitafanya vizuri. Kwa hiyo wasife moyo, ni miezi mitatu tumekaa benchi, tunafanya mazoezi vizuri sana, tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo mwezi wa 10 kuna surprise ambayo inakuja, tena ni kubwa sana.
Bwana, kwanza hebu wakumbushe mapambano ambayo umewahi kucheza huko nyuma, ulishinda mangapi, ulidraw mangapi, lakini pia ulipigwa mangapi?
Labda niseme kwa ambao mashabiki wananifuatilia mimi kwenye kickboxer wananijua kabisa mimi ni bondia namba 2 Tanzania, na nimeingia kwenye boxing sasa hivi nishapiga mapambano matano na nimeshinda 4 kwa KO na moja nimepoteza kwa pointi.
Mchezo wa ngumi sasa hivi umekuwa na mapokezi makubwa sana kama ambavyo wengi ambavyo wanaona. And of course kuna pambano limepigwa hapa juzi kwenye usiku wa vitasa, kitu kama hicho. Mchezo ambao ulifanyika kati ya Katompa na mwanajeshi yule pale Kidunda. Kwako wewe ulikufundisha nini labda?
Ule mchezo kwanza, labda niseme ule mchezo mimi nilikuwa natakiwa nicheze na Shabani Kaoneka ambaye alicheza na Mandonga. Katika ule mchezo sema kuna mambo ambayo tulipishana kidogo nikashindwa kucheza ule mchezo. Kwa hiyo lakini mimi nimejifunza vitu vingi sana pale, nimeangalia vitu vingi, kuna weight zangu ambazo zimecheza pale ambazo natakiwa nije kukutana nazo. Kwa hiyo nimejinoa, naendelea kujifunza vitu vingi sana kupitia pale ule mchezo. Yeah.
Umesema ulitakiwa ucheze na Shabani Kaoneka, lakini bahati mbaya zari likaenda kwa Mandonga ambaye pia alipoteza pambano. Ingekuwa ni wewe, kipi ambacho kingetokea hapo? Hebu mwambie mashabiki zako.
Kwa ufupi kwanza Kaoneka mwenyewe ananijua na Kaoneka alishagoma kuchezaga na mimi mechi ya Tandale, alikimbia kagoma kabisa, ambayo iliandaliwa na Smart Gin Taifa. Nikaenda kucheza na bondia mwingine ambaye alicheza Selemani Galile, ambaye Selemani Galile nitakuwa nicheza na Kaoneka, ila Kaoneka akakimbia akagoma kucheza na mimi hapa. Kwa hiyo nikacheza na Galile. Yeah.
Miezi mitatu benchi, mazoezi yanafanyika, lakini tunakula vizuri, tumejiandaaje kwa ajili ya tukio ambalo linakuja?
Ili uweze kujua mazoezi yanafanyika vizuri, mimi nilikuwa nacheza kilo 75, ila sasa hivi nimefanya mazoezi nacheza kilo 69, kilo za kina Mwakinyo, ndio nimerudi upande huo sasa hivi. Nimekata ya sasa hivi nipo 69. Ujue mazoezi ndo yanafanyika vizuri hapo. Yeah.
Basi sawa, tuongelee. Nimeona umeandaa kama vile tamasha moja hivi la michezo, la mchezo wa mpira wa miguu of course. Kwa nini umeandaa hichi kitu? Kwa sababu gani labda?
Bwana, kwanza hii nimeandaa kwanza hii kitu kutokana na mashabiki wangu wamenisupport sana tangia mwezi wa 12 nacheza mechi tu. Kwa hiyo wamekuwa wamenisupport sana. Kwa hiyo nikaona bora nifanye jambo nao wapate kuburudika kama zawadi ya kuwapa shukrani ambao wamenishabikia sana, wamenisupport. Kwa hiyo nimeamua kuandaa game ambayo game hiyo kuna nyuma ambayo mtu ananisupport ambaye anaitwa Waziri Decoration ambaye ameamua kunipush, kunisupport. Kwa hiyo nikaona kama ameamua kunisupport na mimi ngoja nifanye kitu mashabiki zangu waendelee kujua kama mimi na yeye na upendo nao. Kwa hiyo nimeandaa bonanza kubwa ambayo itafanyika Jumapili tarehe 14 pale Mbezi Mwisho. Yeah.
Bonanza litakuwa linafanyika kila baada labda ya ukitaka kwenda kupambana au litakuwa endelevu hata baada ya wewe kushinda au kushindwa kwenye pambano?
Labda niseme mimi mwenyewe kila nikienda kucheza mashabiki zangu wananifuata, wananishabikia. Kwa hiyo na mimi hii kitu nimeanzisha Mbezi, nitakuja Ubungo, nitaenda Manzese. Kwa hiyo hii ni kitu, kila kitu inabidi kila sehemu niende nikitoa shukrani kwa sababu nimefanya mambo mengi sana na mashabiki wamenishabikia sana. Kwa hiyo naanza na Mbezi, hii kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Yeah.
Of course bonanza kama hivi ambavyo tumeshaliongelea, lakini kutakuwa kuna zawadi yoyote labda kwa wale ambao wataenda kushindana kwenye mchezo wa mpira?
Labda niseme kwenye mchezo huu nimeweka zawadi ambao mshindi wa kwanza nitampatia jezi, mshindi wa pili nitampatia mpira. Kwa hiyo ndio ambao zawadi ambazo nimeona niweke kwa mashabiki zangu wazifufue na waone kuna zawadi ambayo nimewekea wapate.
Kwa hiyo zawadi ipo, jezi na mipira watapata. Na kuna wageni rasmi nimewaalika, mabondia wenzangu watakuwepo, mabondia wakubwa sana nimewaalika watakuwepo, wakina Gari ya Tano, Ismaili, wote watakuwepo. Hata huyo Mandonga mwenyewe nimeshaongea naye atakuwepo. Kwa hiyo watakuwepo baadhi ya waandishi wa habari watakuwepo. Kwa hiyo unaona watu wengi sana wamenisupport kwenye hili jambo, na napenda kusema mabondia wenzangu nao wafanye kitu kama hicho ninachokifanya mimi, kuwashukuru mashabiki, maana mashabiki wanajitolea sana, tunapigwa, tunashinda, wanatusupport na sisi tuwape kama zawadi hiyo. Yeah, ndio maana nikaamua kufanya kitu kama hicho.
Kwa nini unadhani Waziri Decoration wameamua kukusponsor? Wamekuwa na imani gani labda juu yako?
Labda mimi niseme
Umewashawishi kwa nini?
Waziri ni rafiki yangu ambayo ameamua kunisupport baada ya kuona mimi nafanya vizuri, naye akaona bwana Musa, naona mimi ngoja nikusaidie nikusupport kwenye game yako, usogee sogee. Kwa hiyo ukiona baadhi ya matatizo, shida shida ndogo ndogo, njoo mimi na clear na kusaidia, kwa sababu una kipaji chako, ndio maana kama kunisupport kwenye swala langu la ngumi, na tutakuwa naye zaidi na zaidi. Yeah.
Bas fresh, tuishie hapo. By the way pia tumeongelee Mandonga, bondia mwenzako huyu. Amepata umaarufu ndani ya muda mfupi na amepata umaarufu baada ya kupoteza pambano. Kwako hii imekaaje? Au unamzungumziaje Mandonga kwa sababu pia umesema atakuwepo kwenye bonanza lako?
Labda mimi niseme Mandonga, yani tuseme kwanza hii swala la ngumi kila mtu ana bahati yake. Hata mimi mwenyewe nilivyoingia kwenye box nilipata bahati kubwa sana ambayo nilipokelewa na mashabiki ambao sikutegemea, Tandale nzima nilijaza. Kwa hiyo naye Mandonga nyota yake imewaka. Kwa hiyo imewaka vizuri, ila imewaka kwa kupigwa. Sio kwa kushinda. Kwa hiyo aendelee kupigwa.
Okay. Watu wengi wanasema akishinda labda ndio umaarufu wake unaweza kaishia hapo pia.
Sijajua, labda tumuombee Mungu apate mechi moja ashinde, tuangalie je umaarufu utaendelea au vipi. Yeah.
Na anasema bondia atakayekuja sasa hivi atapigwa kama ngoma. Hivi Mandonga unamwamini kwa asilimia ngapi labda kwa upande wako?
Mandonga sema kweli bwana, mimi simwamini kwa asilimia zote. Simwamini kwa sababu Mandonga bwana ni mtu wa comedian sana, yani anafaa kuwa comedian yule. Kwa hiyo labda tumuombee Mungu kwa sababu ni bondia mwenzangu, naye anahitaji kushinda, anahitaji kupigwa, na kila mtu anahitaji ushindi. Kwa hiyo tumuombee Mungu labda naye mechi inayofuata anaweza akashinda. Ila kafanya vizuri na watu wamemjua, kupigwa kwake watu wamemjua. Na aliyompiga amepotea, hajulikani.
Nimeona analalamika bwana. Wewe kauli nadhani utakuwa umekutana nayo pia eh?
Nimekutana naye nimeona analalamika kwamba mimi kwangu siwezi nikaongea chochote kwa sababu yule ni bondia, kila bondia anajizwa utafutaji wake. Kwa hiyo kapigwa akapata umaarufu, lakini kapigwa na watu wanamsupport. Ndio maana nasema wanachokifanya kina Waziri Decoration kama kutunyanyua sisi hapa, hii ni kitu ambacho kina kizuri sana kwa mabondia, wanakuwa wanapata changamoto hata kufanya mazoezi, mtu anajituma kufanya mazoezi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hilo jambo. Masponsor waje wengi wengi sana kutusaidia sisi mabondia.
Shabani Kaoneka amelalamika sana, anasema bwana, mimi ndiye shinda, sijulikani, nakufa maskini, aliyoshindwa anakuwa tajiri. Hii kauli kama wengi wamesema kama haijakaa kishujaa zaidi.
Hiyo kauli haijakaa kishujaa kwa bondia ambayo una akili, hauwezi mwenzako amefanikiwa kwa kupigwa lakini kafanikiwa, lakini hauwezi ukalalamika kwa nini amepata hiki. Hii ni kujituma. Unatakiwa bondia ujitume, upate masponsor. Sasa Kaoneka kama Kaoneka alikuwa shapotea kwenye, kwanza mshukuru Mandonga kamnyanyua kamrudisha kwanza, yeye kajulikana tena zaidi. Alikuwa shapotea Kaoneka. Kwanza alishapigwa na kidunda akasema amestaafu ngumi. Aliacha ngumi kabisa. Kwa hiyo lakini namshukuru Kaoneka nani Mandonga kama akamrudisha tena akajulikana. Kuna mtu anamtamka Kaoneka, Kaoneka kajulikana. Kwa hiyo mshukuru Mungu. Kwa hiyo ngumi bwana, kila mtu anafanya kwa staili yake mwenyewe anayojua yeye. Kwa hiyo kutoka kwa mwenzio usilalamike sana. Huwezi jua naye kakunyanyua kiasi gani. Yeah.
Tumalize hapo hapo na Mandonga. Mandonga bwana, yeye anasema ameanza upiganaji miaka karibia 22 huko iliyopita, na amesema kati ya watu mabondia ambao kawanyanyua na ni maarufu hapa Tanzania ni mmoja wapo ni Mwakinyo, lakini pia kuna Kiduku. Wewe unaiamini kauli kweli?
Hapana, sio kweli. Mandonga amecheza mechi tatu na naona mechi yake ya kwanza alishinda kwa pointi. Ya pili akapigwa KO, ya tatu akapigwa KO. Mandonga ile kwanza ni kwa alikuwa kazi yake anazofanya alikuwa ni mpiga debe pale Msamvu. Kwa hiyo yani kama zali imemtokea kwenye swala la ngumi, ila alikuwa anapenda ngumi, anafanya ngumi. Kwa hiyo asiseme kama amecheza ngumi muda mrefu, hana muda mrefu, uzoefu wa muda mrefu. Yeah.
Basi tumalize na tukio letu la Jumapili hapo, watu wanafikaje pale, wanafanya nini ili kufika Mbezi, na nini ambacho kinatakiwa wakifanye kwenye tamasha au bonanza ambalo linaenda kufanyika Jumapili?
Bwana, bonanza hili kwanza limeandaa ni kubwa sana, ambayo litakuwa na mashabiki wengi sana na wachezaji mpira. Unajua kwenye swala la mpira kunavyokuwa na uitikio watu. Kwa hiyo nimewalika baadhi ya mabondia kama nilivyotaja hapa, akiwa rafiki yangu mkubwa naye George Mwanabucha atakuwepo pale naye kutoa zawadi.
Kwa hiyo kuna baadhi wengine watakuwepo, kina Nasibu Ramadhani watakuwepo pale, pamoja na nani support waziri naye atakuwepo pale. Pamoja kuna kampuni yangu tena Kiwango Security nayo itakuwepo pale kunisupport tena. Kwa hiyo kampuni nyingi ambazo zitakuwepo pale kunisupport. Kwa hiyo mimi napenda kufanya kitu hichi, mashabiki zangu wajue kama mimi mwenyewe nawapenda, nimewaletea kitu Mbezi, tufanye kazi, wanaponisupport waendelee kunisupport na mimi niko nao pamoja.
Kwa ambaye atataka kufika labda eneo la tukio anafikaje pia?
Eneo la tukio pale Mbezi inajulikana, ambaye atakayeweza kufika Mbezi pale anakuja mpaka Mbezi mwisho stand pale. Mbezi mwisho stand akiulizia tu uwanja wa Zoni, kafika kwenye huo uwanja. Mbezi mwisho stand ya mabasi ya kwenda Kinyerezi, ukifika tu pale, ukiulizia Zoni, Zoni umefika uwanja wa mpira Zoni, kafika. Ni uwanja ambao maarufu unajulikana. Na tamasha hili tumeweka mabango mabango Mbezi kote, vipeperushi vimetembea, kwa hiyo kutakuwa vinajulikana tayari. Yeah.
Bwana, sisi tunasubiri pambano lako bwana, na nadhani Jumapili utakuwa na ratiba kamili kwamba mwezi wa 10 utaenda kucheza na nani, si ndio eh?
Nahisi Jumapili naweza nikawa na ratiba hiyo kamili na mwezi wa 10 na kucheza na nani na kusaini, katokosha saini nitasema siku hiyo ya Jumapili. Yeah.
Bwana, sisi tunashukuru sana Musa Dragon.
Asante, asante sana. Na mimi nashukuru sana kwa uwepo wenu. Yeah.
Bwana, tumemalizana na Musa Dragon, tumepata mawili matatu kutoka kwake, lakini pia tunatarajia kupata manne matano kutoka kwa mdhamini wa Bonanza ambayo itaenda kufanyika Jumapili pale Mbezi, Bonanza la mpira wa miguu. Anaitwa Waziri Decoration, King Waziri Decoration. Habari yako brother?
Safi brother, mambo yanakwendaje?
Fresh, kwema?
Kwema.
Bwana, sisi kama vijana kwanza tunashukuru sana kwa kumdhamini kijana mwenzetu kwa kile ambacho anaenda kukifanya. Of course ni kitu kikubwa sana, umeonyesha upendo wa hali ya juu. Lakini ni Waziri Decorations, kwanza mnahusika na vitu gani hapa?
Si bwana, tunahusika na mapambo ya magari, mapambo ya pikipiki, mapambo ya bajaji kwa ujumla, ndio tunavyohusika.
Waziri Decoration imeanza mwaka gani labda?
Waziri Decoration imeanza mwaka 2017.
Kama miaka mitatu minne hivi.
Miaka mitatu minne.
Okay. Kitu kingine labda uliona kitu gani kwa Musa Dragon mpaka ukaamua kuinvest na kudhamini kile ambacho anaenda kukifanya?
Kazi zake Musa Dragon, mara ya mwisho nimeangalia mechi yake ya taifa, ilinihamasisha mimi na nilipenda kazi yake, nikasema tufanye naye kazi. Naweza nikaweka pesa yangu kama mdhamini, kama kumpa support kijana mwenzangu. Ndio.
Amesema utakuwepo pia kwenye Bonanza siku ya Jumapili. Unategemea kuona kitu gani?
Nategemea kuona mafanikio hasa kwa Musa, kwa jitihada alizonazo na juhudi anazoonyesha, na imani mambo yatakuwa ni mazuri. Ndio.
Basi tunashukuru sana. Kwa haraka haraka labda tumalize na hili, mteja wako akitaka kufika Waziri Decoration, of course tunajua ipo Kariakoo, lakini anafikaje, mtaa gani na vitu vingine kama hivyo.
Waziri Decoration tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Mafia na Nyamwezi, ndipo tunapatikana Mafia na Nyamwezi.
Shukrani sana boss.
Haya, asante.
Sisi kama abby1 Media tunakutakia kazi njema na mafanikio mema pia.
Asante na nyinyi pia.
Dragon bondia huyu bwana ambaye amefanya vizuri, lakini pia alikaa bench kama miezi mitatu na ameamua kurudi na zawadi kwa mashabiki zake, lakini pia mwezi wa 10 kama ambavyo amekwambia atakuwa na pambano. Kwa hiyo stay tuned, kaa kwenye peji zake za Instagram, Facebook na Twitter. Unaenda kama nani?
Musa Dragon, jina hilo hilo Musa Dragon natumia sehemu yote. Yeah.
Yeah, kwa hiyo kaa na Musa Dragon kwenye Instagram, Facebook na Twitter ili uendelee kujua kile ambacho kitakuwa kinajiri, lakini pia kile ambacho kitakuwa kinamhusu yeye kuhusiana na pambano la mwezi wa 10, lakini pia bonanza ambayo itafanyika Jumapili, zawadi na kila kitu ambacho atakifanya hiyo siku ya Jumapili. Bwana, naitwa Petina, hii ni abby1 Media. Shukran sana.